Tunataka kuprove leo ni kwamba Mercedes Benz C-Class it's a business sedan ambayo kwa Mtanzania wa kipato cha kawaida it's very very friendly kwake. Kwa mtu yote ambaye anafanya biashara za kawaida ambao umeshindwa let's say ku afford S-Class au E-Class, then kuna option ya kupata C-Class. So tunachotaka tu prove leo tufanye nalo biashara moja, na hamna biashara nzuri ya kufanya ukiwa na Benz kama biashara ya magari. Kwa hiyo tunampitia one of our clients hapa, tunampitia maeneo ya Posta, then tunaenda naye kwenda kununua gari, alafu yeah, in hopes tunaweza tukapata like a better deal when it comes to buying that car.
Okay. Okay.
Na gari ambayo nataka kulinunua si gari lingine bali ni Toyota Blade. Nimependa hii feature kwenye Benz, unaona ina kifunga, angalia. Sawa eh? So umeona mkanda? Nikiweka hapa ina utighten wenyewe. Pap.
Kama inakuvuta hivi yani. Okay.
Au jamaa wa school bus naona anaamini yeye ana haki zaidi.
Aha, okay.
Sasa sijui ameamua kutudindia au vipi?
Naona ukibishana mjinga, mjinga unakuwa ni wewe, and the joke is on you.
Kwa mjinga. Joke is on you, man.
Naona kanisikia. Kaona tu arudi nyuma mwenyewe.
Nataka bishane na mtu watu wanaendesha Benz. Watu kwenye business sedan. Umeona? So, first thing first, eh? Ni wapi watu general view ya what it feels like kuwa kwenye C-Class. Hii gari ni ya mwaka 2014, ni generation ya mwaka 2014 mpaka mwaka 2021. Maarufu kama Mercedes Benz C-Class W205.
Okay.
Sasa nyingi sana ambazo tumezizoea hapa mjini ni W204 ambazo ni za miaka ya nyuma zile kuanzia mwaka 2007 kule. Umeona? Lakini hii ni W205 kuanzia mwaka 2014, lakini kuna baadhi ya engine ambazo zipo kwenye hii gari ambazo zipo kwenye the same engine ambayo ilikuwepo kwenye ile model ya nyuma. Specifically 204, yeah.
W204, ndio? Okay.
Specifically ni za 2 liter kwa sababu kwenye hii model ambayo tuko nao leo hii ni ya 2 liter ambayo ina cc almost karibu 2000. Umeona? Na kama nakumbuka kwenye W204 tuliofanya kipindi kile, ile tuliofanya kipindi kile, kwenye zile model kulikuwa kuna option mpaka ya engine za V6 ambazo zilikuwa za 3.5 liter V6, 3 liter V6.
Eh.
Those were very huge engines, lakini sasa kwa hii model wamedump zile engines kubwa ambapo kuna option pekee ya engine ya V6 iliyokuwepo ni engine moja ambayo ni ya 3 liter turbo V6.
Okay. Okay.
Now it's very powerful, na kama horsepower 200, 300 something, 341, ambayo it's very powerful, lakini hii model ambayo tuko nayo si hapa ni ina cylinder 4 na horsepower 241, which again unaweza kuona ni ndogo, lakini kwa sababu gari wametumia lightweight aluminium kwenye chassis ya gari nzima ambayo ndo body nzima iliyotengenezwa kwenye ya gari.
Mhm. Eh. Okay.
Umeona? It's highly light, ni jepesi sana compare to ile nini generation ya nyuma.
Okay.
Kwa hiyo kwenye in terms, mwisho wa siku unakuja kupata better fuel consumption. Umeona, kwenye terms of ulaji wa mafuta na kuwa na consumption nzuri sana mafuta.
Okay.
Pamoja na hata performance yake generally inakuwa iko vizuri sana ukicompare na zile generation ya nyuma.
Okay.
Kwa big up to Mercedes kwa hiyo fact, kwa sababu yeah, so unajua tena kadri teknolojia inavyokuwa tunatakiwa tuone some advancement zinatokea kwenye engine pamoja na hata general material physics ile ya let's say kwenye designing na vitu kama hivyo.
Mm. Okay, okay.
Na huwezi amini sana bro, hii gari ukifananisha na competitors wake, niseme magari mengine ambayo yapo kwenye same category na compete na hii gari ambao hii tunaongelea sasa ni BMW 3 Series, Audi A4 pamoja na Lexus IS.
Eh. Eh. Okay. Okay.
Look, make no mistake, these are very very good cars. Ni magari makali kinoma nilikutajia. Umeona?
Okay.
Lakini yani kuna namna C-Class inabaki kuwa C-Class niseme, kwa sababu tunaelewa yani kuna Benz bwana, Benz kuna kitu ambacho alifanya ambacho ni kama Land Rover alichofanya kwenye Range Rover.
Eh. Ndio, ndio. Okay.
Yani mtu unaweza kuwa na BMW sasa hivi hapa, BMW kali kisha 3 Series, alafu akaja na mtu mwenzio ana Benz C-Class kama hii, somehow tu watu wanaweza wakamwamini zaidi mtu mwenye Benz kuliko mtu mwenye BMW.
Eh. Ndio.
I don't know, it's a very strange feeling, lakini hicho kitu ni kweli bro.
Eh.
Yaani wote mna pull up mahali, wote mna maamuzi ndio, lakini ukiongea mtu mwenye BMW watakusikiliza, afu utaona watu wanaangalia simu zao kujaribu ku cross check hicho fact uliyoiongelea. Lakini mtu mwenye Benz akiongea,
Eh.
ni sawa, ni sahihi sasa. Na ndio maana sisi tunataka leo tuende tukanunue gari nyingine.
Mhm. Eh.
Hopefully wakituona tumefika na Benz, tukiwaambia bwana hii gari tunataka kununua kwa bei hii.
Okay. Mm.
Wanaweza akasema fresh tu poa, haina noma.
Mm. I think wangu Benzi ni kama iPhone, alafu BMW ni kama Samsung, si ndio?
Yeah.
Au Tecno?
No, hapana, no.
Samsung?
Yeah, Tecno ni kama exact, yes, ni kama Crown.
Crown. Okay. Okay.
BMW ni kama Samsung, Benz ni kama iPhone. That's a very good explanation. I like that.
Okay, okay.
Anyway, tuje kwenye gari ambayo tuko in particular, sawa? Sasa hii gari ambayo tuko nayo sasa hivi Tanzania bado haziko nyingi sana, zipo lakini bado hazijawa common sana. Particularly nafikiri kwa sababu ya issue ya bei, kwa sababu Watanzania tuna tendency ya kuogopa vitu ambavyo vinakuwa na bei kubwa kidogo.
Okay.
Hii gari ni mpaka ukiagiza kila kitu everything, ukiagiza toka nje roughly unatakiwa umeset kuanzia milioni 47 minimum, labda kwenye hiyo bei utakuta ambapo labda ina nani, ina high mileage sana, lakini ukitaka ambayo ina very good condition uwe na milioni 60 somewhere hapo ndio unaweza kupata ambayo ina low mileage, let's say kwenye kilomita 40,000 na kitu kwa 50,000.
Okay. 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 Sawa sawa.
Umeona? Kwa nafikiri hiyo ni moja ya sababu ambayo imefanya watu wanakuwa wanashindwa kufanya kuzipata hizi gari au niseme kuzinunua kwa wingi, kwa sababu bei yake imechangamka. And kuna kila sababu hizi gari bei kuchangamka. Kwa sababu gani? You be surprised kwamba hii ni moja kati ya Mercedes Benz ambayo tangu imetengenezwa mwaka 2014, ni miaka karibu mingapi imepita almost mpaka sasa hivi. Sio miaka mingi sana. Lakini ni miaka 8, si ndio?
Miaka 8.
Lakini ni moja kati ya BMW nini ya Mercedes Benz ambazo hazina matatizo kabisa. Yaani niseme recalls zile. Sawa, unajua kuna mtu anatengeneza manufacturer anatengeneza magari alafu yakishaingia mtaani zinaanza kutokea recalls, mara sijui kitu fulani kibovu, gari inaanza kurudishwa, irudishwe kiwandani tena, sijui karekebishwe hiki, kafanywe hiki, mara water pump sijui imefanya hivi.
Mara water pump.
No, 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 hii gari hazina hiyo history kabisa. Ni gari ambazo zimetengenezwa vizuri, ziko vizuri kuanzia kwenye engine, gearbox. The only niseme issue labda ambayo imekuwa ina ukifuatilia kwa wenzetu imekuwa inajaribu kujitokeza mara kwa mara hasa kwenye hizi engine za petrol za 2 liter, kuna kitu kinaitwa PCV valve.
Okay.
Yeah, sasa PCV valve hizi ni valves ambazo zimewekwa kwenye engine kwa ajili ya kurelease pressure ambayo inakuwa ipo ndani ya engine. Sasa kwa sababu unapokuwa unachoma mafuta ile combustion inavyo take place, sawa?
Okay.
Kuna oil inakuwa inapata joto, inakuwa heated na yenyewe mule ndani, si ndio?
Okay.
Mafuta yale yanavyokuwa yanachomwa. Kwa kuna build up pressure ambayo inakuwepogi ipo ndani ya engine.
Okay.
Sasa hizo PCV valves zimewekwa specific kwa ajili ya ku release ile pressure, kupunguza pressure ndani ya engine, kutoa ili engine iendelee kufanya kazi optimum.
Aha. Vizuri.
Yeah. This is one, ni moja ya matatizo makubwa sana ambazo engine nyingi za BMW zina face, hizi PCV valve kufa.
Okay, okay. Okay.
Sasa na hii gari particularly engine ambayo tupo nayo hapa imekuwa na hiyo same issue ya hizo PCV valves kufa.
Okay.
Lakini that's pretty much it. Hamna tatizo lolote lingine ambalo let's say limekuwa ni major issue kwamba like, hii gari ni mbovu kwa sababu hapa. No. They are very good cars. Na hata ukienda kwenye option ya twin turbo V6 yenye CCF3 ile, still bado na yenyewe iko vizuri sana. Hakuna complaints zote ambazo zimetokea. So Mercedes wamejitahidi honestly, yani like inaonyesha kabisa dhahiri kwamba wanajifunza kutoka kwenye previous mistakes zao, labda au niseme previous generations za magari ambayo walikuwa wanayatoa hapo nyuma.
Okay.
So, which I, for that nafikiri we should probably tuanze kununua kwa wingi ya magari kwa sababu haina shida nyingi.
Lakini kwa bei yake pia huwezi kuexpect kama iwe na matatizo mengi.
Of course, lakini it's not a guaranteed pia kwamba just because inauzwa bei kubwa basi sio na matatizo. Kwa sababu kuna magari mengi sana ambayo tunafahamu yanauzwa bei mbaya sana, lakini pia yana matatizo makubwa sana.
Aha, okay. Okay.
Umeona, kwa hiyo isi tunani like generally to speaking kwamba this car is very well built. Sasa kuna kitu kingine ambacho ningependa niwaambie watu kuhusu gearbox. Kuna options za gearbox kama tatu hivi. Kuna 6 speed manual ambayo mara nyingi inakujaga kwenye mode ambazo ni za diesel.
Okay. Okay.
Alafu pia kuna ya automatic ambayo inakuwa na 7 speed, 7 gears.
Okay.
It's one of the most beautiful gearboxes from Mercedes. Na hii mode ambayo tuko nayo in particular hapa ni ya automatic na 7 speed, imekuja pamoja na paddle shift hizi.
Okay. Okay.
Kwa unaweza nikabadilishia gear kwenye hizi paddles huku nyuma huku.
Okay.
Tutaonyesha baadaye jinsi ya kushift gears hizo.
Okay.
Umeona? Lakini pia kuna G-Tronic 7 speed nini ambayo niseme kama automatic lakini ni ya G-Tronic.
Okay.
Hiyo na yenyewe ni very advanced gearbox.
Okay.
Lakini kitu ambacho mimi nimependa kwenye hii gari, kwenye hii gearbox in particular ni kwamba imewekewa feature moja ambayo ukiwa unaendesha gari alafu kama umefika mahali kuna mteremko, sawa? Una cruise mahali kwenye mteremko, gari automatically gearbox inaiweka gari kwenye neutral.
Okay, okay.
Sawa? Kwa ajili ya kusave fuel. Kwa hiyo unapokuwa unashuka kwenye mteremko, umekanyaga zako, unakanyaga mafuta kwenye mteremko, gearbox inakuwa imejiweka neutral yenyewe automatically ili kusave fuel.
Aha.
So I think that's a very good feature pia kuwa nayo.
Okay.
Kwenye gari kwa sababu ina save fuel, umeona?
Hiyo feature unasema inaitwaje?
Nimesahau jina lake particular, lakini ni kwamba tu yenyewe ukiwa unaenda kwenye upo kwenye mteremko inaingiza gari automatically kwenye neutral.
Eh. Aha, okay.
Umeona? Kwa rev yako inapungua kabisa, inashuka chini yani.
Aha.
Yeah, kwa ajili ya kusave fuel.
Okay, nimeona hapo hata ulivyosimamisha ni kama ilizima.
Okay, sasa hiyo feature ya kuzima inaitwa start engine start stop.
Okay.
Sasa kinachotokea kwenye hiyo feature ni kwamba every time ukiwa, let's kama sasa hivi tuna cruise hapa, si umeona kama sasa hivi kwenye ule yale mataa pale mbele, ngoja tuyawae yale mataa tusimame pale, utaona ninachomaanisha ni nini.
Eh. Okay.
Sawa, eh? Kwamba imewekewa system ambayo umeona kama hapo kwenye mataa nikifika hivi nikisimama.
Eh.
Sawa? Umeona? Inatakiwa technically inatakiwa izime, lakini naona haijazima.
Okay.
Inazima gari kabisa kwa sababu nikishika tu brake inazima gari. Kwa hiyo nikiachia brake gari inawaka.
Unajua kwa sababu gani haijazima? Kwa sababu hujashika brake mpaka mwisho.
Sijashika brake mpaka mwisho.
Na ukishika brake mpaka mwisho inabidi izime.
Umeona? Anyway.
Okay.
So hiyo feature imewekwa specific kwa ajili ya kusave fuel na yenyewe, kwa sababu ukiwa una idle engine kwenye mataa kama hapo tunasubiri mataa ya turn green, alafu gari inaendelea kunguruma, kuna mafuta yanaendelea kupotea.
Eh. Okay.
Kwa hiyo ina shut down hiyo engine, unakuwa utumii mafuta yoyote, ukiachia breki chuma inawaka. Umeona?
Okay, okay.
Kwa hiyo na nyinyi ni feature ambayo ni very very advanced features ambazo zimekazipata kwenye gari kama BMW, ipo Audi na yenyewe wanazo. Umeona? Sasa haya ni magari ambayo ni ya miaka ya mbele ndio yanakuja na features kama hizi.
Sawa sawa.
Kitu kingine, gari ambayo ni ina features nyingi sana niseme ndani when it comes to kuanzia ni kwenye comfort features pamoja na security features ambazo zipo kwa ajili ya kufanya uwe more safe kwenye gari.
Okay.
Umeona? Kuna feature moja hapo ambayo ni very very interesting ni kwamba hii gari ina attention nini, kuna kitu kinaitwa kama kuna sensor ambazo zimewekwa ambazo zina notice ukiwa unalala usingizi.
Okay. Eh. Okay. Okay.
Kwa kama unaendesha gari huku umelala usingizi, hizo sensor zinafanya nini?
Eh.
Zinakuwa zinakuwa alert, zinakuamsha.
Aha, okay.
Umeona?
Okay.
Sasa hizo sensor zimewekwa kwenye steering ambazo basically hii steering ikishika hivi, sawa?
Okay. Eh.
Si nimeshika hivi steering.
Eh.
Kinachotokea ni kwamba inakuwa ina scan my heartbeats, yani heartbeats zako kwenye mikono, mapigo ya moyo.
Pigo ya moyo.
Sasa unapokuwa mtu unalala, kwa sababu heartbeats zako zinapungua, mapigo ya moyo yanakuwa na slow down kidogo ukiwa unalala usingizi.
Okay. Eh.
Kwa hiyo ukiwa umeshikilia usukani kama umelala hivi, inakuwa inajua kwamba huyu jamaa ana uchako.
Eh. Analala. Okay.
Kwa hiyo kuna beep sound ambazo zinakuwa zinatoka kwa ajili ya kualert. Not only that, utaona kama hapa kuna muda mtu akisogea karibu ya gari, akipita karibu, kuna alarm ambayo inatokea hapa.
Eh. Okay.
Hizo ni zinaitwa proximity sensor ambazo zimewekwa maalum kabisa kwa ajili ya, ngoja tujaribu tuone. Si unasikia hiyo? Unasikia hiyo sensor?
Eh, ina beep eh.
Ehe. Ni kwamba ninavyoisogelea gari ya mbele hiyo inaanza kunipa taarifa kwamba nakaribia kumgonga huyo jamaa.
Eh. Okay.
Kwa hiyo inakupa taarifa. The same thing hata ni mbele, nyuma, pembeni. Ukiangalia kwenye side mirror hapa, sijui kama utaona vizuri. Angalia pembeni. Utaona hii kwenye hii kioo hapa.
Okay. Yeah.
Umeona kuna hiki triangle hapo.
Okay.
Umeona hiyo ni sensor na yenyewe imewekwa hapo kwa ajili ya pembeni.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Hasa hizo sensor ziko pale kwa ajili ya kukupa taarifa pale ambapo ajali inataka kutokea. Mtu wa nyuma anataka kuja kukugonga, inakuwa alert.
Okay.
Unataka kwenda kugonga gari ya mbele, inakuwa alert.
Okay.
Inakupa taarifa. Umeona?
Okay.
Kuna some cases ambazo if it's too severe inaweza mpaka ikashika brake yenyewe ili ku avoid hiyo collision.
Okay. Okay.
Sasa hiyo feature inaitwa emergency braking.
Okay.
Ehe, kwamba ile sensor unaona jamaa anaenda kugonga lakini ashiki brake.
Okay.
Ina intervene yenyewe inashika brake yenyewe automatically.
Inashika brake. Okay.
Sasa tungeweza kutest hiyo feature ya kwenda kutaka kumgonga mtu au gari. Yeah, lakini you don't wanna risk that. What if ikakataa ikaamua yenyewe, ah bwana mwenyewe niko weekend na niko likizo. Isishike. Lakini it's good to know kwamba gari na hivyo vitu kwa sababu yeah, vinakuongezea usalama mkubwa zaidi, umeona?
Okay.
Lakini pia kuna adaptive cruise control ambao umeona, ngoja unaweza uka speedtronic limit hapo.
Okay.
Okay. Kwa hii button hapa chini
Okay.
ina functions mbili.
Eh.
Okay, ngoja. Ina functions mbili.
Eh.
Ina function ya kuweka speed limit kwamba gari isifike speed fulani, isivuke speed fulani.
Okay. Okay.
Alafu pia ina function ya cruise control kwamba unaweza ukaiset ukalock gari ya mbele yako speed yake, na mbona gari ya mbele inatembea na ukatembea na speed hiyo hiyo ni gari yako ya mbele.
Eh. Eh. Yeah. Okay.
Na nafikiri tukipata sehemu ambayo ina nani nzuri tunaweza tuka demonstrate hiyo feature.
Okay.
Watu waione vizuri hapo inafanya. Hii ni nzuri in terms unapokuwa una cruise kwenye highway safari ndefu, mtu umechoka labda kukanyaga mafuta kuachia, kukanyaga mafuta kuachia. Kwa unakuwa unaiset tu kwenye hiyo nani, inakuwa inatembea hapo hapo.
Okay.
Meanwhile, ngoja tumpigie simu client tujue yuko wapi.
Okay.
Wakati tunaendelea kumsubiri one of our clients, I want to show you some few things kuhusu hii gari ambayo iko ndani. Cha kwanza, gari nyingi mmeshazoea mkitaka ku adjust hizi seat sijui nini, unajua ulaze seat unyanyue, unatakiwa uingie huku pembeni sijui pembeni ya seat uminye ufanye nini, au zile gari zamani uvute seat chuma huku chini usogeze mbele. No, lakini no, Mercedes wakamwambia no, hapana, sisi tunakuwekea pembeni ya mlango hapa. Kwa hiyo wamekuwekea hizi button hapo, unaona zimekaa kama seat kabisa yani, alafu ziko metallic kabisa yani, zina hii material fulani very amazing.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa kama ya chini ukifanya hivi, unaona ukigusa mbele seat inaenda mbele, umeona?
Yeah. Aha, okay.
Sogea, ukirudisha hivi inarudi nyuma, umeona?
Itarudi nyuma.
Hii hapa hii ni kwa ajili ya hii katikati, hii seat ya katikati. Umeona nikifanya hivi inapanda, umeona?
Okay. Yeah.
Nikifanya hivi inashuka.
Inashuka.
Gets better, sawa?
Okay. Yeah.
Angalia hii headrest hapo nyuma, sawa?
Okay. Okay.
Umeona?
Yeah. Noma sana.
Unyama. Alafu kuna hii hapa. Sasa hii ni kwa ajili ya ku adjust hizi firmness ya hizi na sponginess ya huku chini.
Okay.
Umeona kama hapa sasa hivi inashuka chini.
Okay.
Umeona hii hapa. Na nikitaka kunyanyua juu, nanyanyua tu hivi na inapanda.
Okay.
Very very easy. Alafu kuna hizi control hapo kwa ajili ya vioo vya pembeni. Mimi nimependa sana the material ambayo imetumika kwenye kutengeneza hizi switches.
Okay.
Iko very very elegant, eh?
Yeah.
Lakini pia kuna hizi numbers huku pembeni ukiangalia, hizi ni kwa ajili ya zinaitwa memory seat.
Okay. Okay.
Kwa mimi let's say kama naweza nika set configuration za seat yangu nikazisave kwenye namba moja hii hapa.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Kwa mtu mwingine akaja akaset seat, yani position zake akaset, na ukishamaliza kuset hivi unaminya namba 2.
Okay.
Hivyo. Kwa mimi nikija sasa mimi ninachofanya kwa tunaminya namba 1 pap, seat automatically inaniwekea kwenye position zangu zile kila kitu.
Uh-huh.
Hiyo ni moja. Ukija kwenye steering hapa.
Yeah.
Okay, honestly speaking, I like the fact kwamba steering is very black, it's elegant na vitu kama hivyo.
Okay.
It's beautiful. Alafu kuna buttons zipo kibao hapa ambazo zinaweza kutumika ku control screen hii hapa ya mbele, zingine mpaka zika control screen ya huku nyuma.
Okay.
Kuna home button hapa ambapo unaweza ukaenda kuangalia vitu kama trip, hiyo umeona navigation, satellite navigation, radio, media, unakuwa unazi scroll huku chini, telephone kwa sababu unaweza ukasync Bluetooth connectivity kwenye hii nani.
Okay. Okay.
Unaweza ukaset mpaka service yako, ukishafanya service ukaweka zile kama ni kilomita na nini ukai program hapo wewe mwenyewe, umeona.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini pia kuna option ya voice navigation, labda tujaribu kuminya tuone kama tunaweza kuongea na Mercedes Benz.
Okay.
Sijui ukiminya hapo inatakiwa, umeona? Kimya. Oh.
Please repeat.
Play music.
Music search currently not possible.
Why?
Hebu mwambie tupeleke makumbusho.
Open satellite navigation.
Please repeat.
Sat navigation.
Route guidance not active.
Yes, I still inapita Benz. Sasa nipishe Benz.
Ah, asante, si ana heshima, ana heshima.
Ah, kiu. Oh my God. Lakini ndio maana tunaambia watu wazee tutafute tu hela kwa sababu kuna privilege ndogo ndogo kama hizi unakuwa unazipata.
Eh, okay.
Mtu anaweza akakupisha tu eti mwanangu sijui una Premio eti au Crown.
Mm. Na sababu anajua akigonga gonga ST unapeleka tu kwa fundi bati unainyosha.
Na of course, yeah.
Okay.
Kwa kuna vitu vingi sana kwenye steering hapo unaweza ukavicontrol, unaweza ukapokea simu, unaweza ukakata simu. Umeona? Nafikiri kuna hii hapa katikati hapa.
Eh.
Umeona hii, kuna hii sehemu hapa ambayo ni kama trackball fulani hivi.
Okay.
Umeona hapa? Kwa ajili ya kucontrol hizi screen ya katikati hapa ni touch.
Okay.
Unaona nikichezesha hii sehemu hapa inacheza, naenda kana kwenye media nika click hapo, umeona?
Nacheza. Okay. Oh, yeah.
Ambapo inaweza ikataka ni connect either ni kama ni simu labda ni kwenye Bluetooth nika connect.
Yeah.
Umeona? Yeah, something hivyo.
Okay.
Kwa Unaweza ukaangalia pia na details za gari yako.
Okay.
Ngoja, sehemu tunayoelekea ni hii hapa.
Ah, tushafika eh? Aha.
Ngoja tumsaidie client wetu apate gari.
Alafu client kaona ile gari kutokana na review iliyopita ile.
Of course, yeah. Mara baada ya kufanya tu review ya Blade ndo akatafuta naye.
Eh.
Akambia, hiyo mimi nimeipenda sana, naomba mnitafutie.
Okay.
Kaambia sisi ni nani? Hapo hapa tunawazingua washikaji wa nani? Sema nini watafute maisha.
Okay. Hii ni bonded warehouse, okay. Yeah, ngoja tuwape shout out sana.
Yeah.
Hawajatulipa.
Hatulipi bro. Kwa